Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umewahi kuomba kwa Allah kwa uchungu, kwa machozi, lakini jibu haliji? Leo nitazungumzia kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu watu wanaokataliwa dua zao. Zipo sababu, zipo siri, zipo neema zilizojificha. Basi baki nami hadi mwisho. Kabla hujaendelea, bonyeza subscribe, like, lakini pia share kwa ndugu zako na marafiki pia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema anamuomba Mola wake huku chakula chake ni haramu, vinywaji vyake ni haramu, mavazi yake ni haramu na amelelewa kwa haramu, basi dua yake haitakubaliwa. Hadithi sahihi Muslim. Hii ni hadithi nzito sana. Inaonyesha kuwa mazingira ya maisha yako yana mchango mkubwa sana kwenye ijabati ya dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kuwa si kila mtu anayeomba dua atajibiwa kama maisha yake yanamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Tuangalie Qur'ani inasema nini kuhusu kuchelewa kwa dua. Katika Suratul Baqara, Qur'ani inasema, na huenda mkachukia kitu ambacho ni kheri kwenu na mkapenda kitu ambacho ni shari kwenu, na Allah anajua lakini nyinyi hamjui. Qur'ani inatufundisha kuwa kuchelewa kwa dua sio hukumu, bali ni rehma. Pengine unachoomba si kheri kwako kwa wakati huo. Allah subhanahu wa ta'ala anakulinda hata wakati unaona kama amekunyima. Tuangalie Mtume alisema nini kuhusu dua zisizojibiwa mara moja. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, hakika dua ya mja hujibiwa maadam hajafanya haraka kwa kusema nimeomba lakini sijaona jibu. Hadithi sahihi Bukhari na Muslim. Ndugu yangu, nikwambie usikate tamaa haraka. Subira ni sehemu ya dua. Wakati mwingine dua huchelewa ili kukupa ujira mkubwa zaidi siku ya Kiyama. Fikiria Nabii Ayub alayhi salatu wassalam. Alipatwa na ugonjwa miaka mingi lakini hakukata tamaa. Na Qur'ani inasema, hakika tulimkuta yeye mwenye subra, mja mwema na mtiifu sana. Suratu Sad. Dua iliyochelewa ni dua inayojenga imani. Lakini pia tuangalie aina za majibu ya dua kwa mujibu wa hadith. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kuwa dua hujibiwa kwa njia tatu: utakacho hupewa, huondolewa balaa lingine, lakini pia jambo la tatu, huandaliwa ujira siku ya Kiyama. Hivyo hakuna dua inayopotea. Allah anasikia, anajibu, lakini si kila wakati kwa njia tunayodhani. Nimalizie kwa kusema kama umekuwa ukiomba na hujibiwi, usikate tamaa. Usafi wa riziki, subra na kuwa na imani kwa wakati wa Allah ni siri ya kupokelewa kwa dua. Lakini nikwambie, nakaribisha ulike kwa ajili ya kueneza mafundisho mengine, lakini pia usubscribe kwa mafunzo mengine ya hadithi na Qur'an, lakini pia share kwa ndugu zako, huenda ikaleta faraja kwa moyo wa mtu uliyevunjika. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala akujibu dua zako na zangu pia, akufungulie milango ya kheri na akukubalie malalamiko yako ya siri.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.